Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, tulikuwa tunangoja tangu wanafunzi walipopata matokeo ya kitaifa ya KCSE. Hii ni taasisi ya serikali ya KUCCPS ifanye kazi yao na placement zimefanyika. Jana wali release ama walitoa orodha ya majina ya wanafunzi na zile taasisi ambazo wanafaa kujiunga. Leo hii sitaki kuzungumza mengi kwa sababu ilikuwa mambo haya ya career zimeyazungumza kwa muda mrefu katika Sauti ya Mwalimu zilizotangulia. Mimi kama mhadhiri na mimi kama mwalimu wa miaka mingi na mimi kama mshauri nasaha na mimi kama mhadhiri ambaye nimefanya kwa miaka katika department directorate ya careers na ninafanya career guidance sana na ninatangamana na wanafunzi kwa miaka mingi. Kuna kasumba katika jamii na kasumba wenyewe ni kwamba hakuna kozi mtoto anaweza kufanya ila medicine. Kozi zilizoko ni kwa mamia. Hapa tu Technical University of Mombasa tuko na kozi kwa mamia. Ukiangalia katika orodha ya kozi zilizoko katika vyuo vikuu mbalimbali, tangu cha vya private na vya public amba vyuo vya serikali, kozi ni nyingi, lakini mzazi huridhiki, ila mtoto ni lazima afanye medicine. Jana ama ni leo, utaangalia KUCCPS walipokuwa wanatoa zile takwimu zao, wamesema zaidi ya wanafunzi 7,000 wameapply kwa kozi ya medicine na wameweza kuwapatia hii kozi wanafunzi 700 peke yake katika 7,000. Sasa wazazi wanaenda juu chini, wengine wauze mpaka nyumba zao ili wasomeshe mtoto kozi ya medicine. Sisi ndo tulioko katika vyuo vikuu, sisi ndo tunafanya ushauri nasaha kwa wanafunzi kwa miaka mingi, kama vile yule mpishi wa biriani anaipika ile biriani kila siku, yeye ndo anajua ile biriani kwa taka kutiwe nini na ikikosa nini itakuwa vipi. Basi nakuomba ewe mzazi na ewe mwanafunzi, kama hukupata medicine, kuna kozi nyingine nzuri nzuri ambazo mtoto yote anaweza kufanya. Medicine ni kozi ngumu na ni kozi ya kujitolelea na ni kozi si kupata tu zile maksi. Mtoto wangu amepata B plus, nataka afanye medicine. Mtoto wangu amepata B, anataka afanye medicine. Mtoto wangu amepata A minus, anataka kufanya medicine. Na kuna kozi nyingi nyingine, kuna public health, kuna nursing, kuna community health, kuna pharmacy. Courses ni nyingi, lakini katika uchunguzi wangu nimeona shida ni mzazi. Mzazi atakaambiwe mtoto wake afanya medicine, lakini hajui ile dharubu ile mtoto anaopitia. Kuna wanafunzi wanalazimishwa na wazazi na wanashawishiwa na wazazi kufanya kozi za medicine, halafu wanaingia katika depression kwa sababu ability yao haiwezi. Ability kozi ya medicine iko very very involving na inataka uwe uko sawa kwa masomo ya sayansi. Kwa hivyo kuna wanafunzi wamepata B plus, amepata B lakini haiwezi, ile kozi ni nzito. Mimi niko na tunasoma kwenye taarifa za habari, nimefanyia watoto wanafunzi, nimewafanyia counseling, wanapata tabu, wengine wanakuwa suicidal, manake pressure klasini ni kubwa na si kitu ambacho wanaweza, hawawezi, lakini mzazi unalazimisha kwamba mtoto wangu lazima afanye medicine. Kuna programs nyingi. Mimi kila wakati nikifanya career talks ninasema hata yule anayefanya business studies, yule anayefanya history, anayesomea Kiswahili, anayesomea yani kozi yoyote, kama una lazima mtoto aitwe daktari, aifanye ile kozi, afanye degree, afanye masters, afanye PhD, ataitwa daktari. Mi nimeanza kujiintroduce hapa nikisema Dr. Madiha. Mimi si daktari wa hospitali, mi ni daktari.
Kwa sababu niko na PhD. Kwa hivyo ikiwa una lazima mtoto aitwe daktari, asome ile kozi ambayo anaweza, kozi ambayo anapenda, ako na interest nayo. Tusitie watoto katika taklifu na sisi kujitia katika taklifu ya pesa, uuze hichi, uzunguke, utafute msaada kwa huyu kwa huyu, alafu mtoto, niko na takwimu mimi, niko na wanafunzi wanafika second year na drop, haiwezi, ile kozi ni nzito. Mwingine anafika, niko na examples hapa, mtu amefika mpaka fourth year anakwambia siitaki kozi, lakini mzazi wewe unamlazimisha ule mtoto, unamwambia ikiwa pesa mimi nitalipa, lakini sio kulipa peke yake. Kozi ya medicine ni kozi iko na uzito mkubwa, inataka mwanafunzi ambaye anaiweza kuihimili ile kozi. Na sana utaona wale ambao wanaitwa medicine na serikali ni wanafunzi waliopata A grade. Mtoto ana A chemistry, ana A physics, ana A mathematics, ana A biology. Huyu mtoto yuko sawa. Nakumbuka vidole vyote haviwezi kuwa sawa na programs ni nyingi. Utampeleka kama self sponsored, lakini kama hawezi, basi utamtia ule mtoto kwenye stress, utamfanya ule mtoto awe ile kozi anaifanya tu kwa sababu yako. Hizi ni vitu, hiki ni kitu ambacho umekiona sana katika jamii. Kwa hivyo saa hii KUCCPS wameshatoa na wamefungua pia watatoa nafasi kwa wale ambao wanataka kubadilisha, ambao pengine hakuitwa kozi ambazo wangependelea. Ewe mwanajamii, nimeandika mpaka kitabu Empowering Futures Career Guidebook ili nijaribu kusaidia jamii, lakini bado msimamo ni ule ule, mwanangu ni lazima afanye medicine. Hebu tufungue fahamu zetu, twende tukafanye tafiti. Kozi ni nyingi, sio kama najifanya marketing. Vitabu pia, Empowering Futures, tafuta vitabu, zungumza na wale ambao wana practice medicine. Si ya kila mtu jamani, na vyuo haviwezi kuchukua wanafunzi wa medicine wengi. Si unaambiwa walio apply ni 7,000 na walioitwa ni 700. Kwa hivyo hapa TUM tuko na programs, tuko na School of Medicine, lakini School of Medicine pia iko na programs nyingine. Kuna na programs nyingine katika schools nyingine, programs ambazo mtoto akimaliza atapata ajira na yeye mwenyewe ameridhika. Maanake katika kitu cha kwanza ambacho tuauliza mwanafunzi, interest yako. Kwa hivyo kwa hisani yenu katika jamii, na waomba tusisukume kila mtoto medicine, kila mtoto medicine. Tumpeleke mtoto kwenye kozi ambayo tunajua hii ndio kiwango chake, na ikiwa ni lazima mtoto aitwe daktari, basi akimaliza na afanye masters na PhD, na yeye pia ataitwa daktari, na kisha kuitwa daktari ajiendeleze, aitwe profesa haswa. Kwa hivyo ni hili jambo limenikera, maanake tangu jana mi napata simu, kila mtu ananiuliza, mimi mtoto wangu nilikuwa nataka afanye medicine, lakini hakuitwa medicine. Nikiuliza ampata points ngapi, ampata marks ngapi, ana B, ampata marks ngapi, ana B plus, ampata marks ngapi, ana A minus. Kuna programs nyingi. Njooni hapa chuoni, tuko na Directorate of Career Services hapa, utapewa ushauri, utague zile programs ambazo itamfaa mtoto wako. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.